Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mrisho Jakaya Kikwete, sogea huku. Mheshimiwa Rais mteule, Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule, Waheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda, Waheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa Makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa viongozi wa serikali wastaafu, natambua uwepo wa mabalozi nchi mbalimbali, na kwa namna ya pekee napenda kutambua uwepo wa Rais mstaafu wa Nigeria Goodluck Jonathan ambaye aliongoza ujumbe wa waangalizi kutoka Jumuiya ya Madola. Pia ningependa kutambua Rais mstaafu wa Mozambique, wa Msumbiji, ambaye pia alikuwa moja ya wale ambao walishiriki katika kuja kuangalia mchakato wa uchaguzi nchini mwetu. Na wote hawa ningependa niwapongeze kwa namna ya pekee. Pia viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, viongozi ambao walikuwa ni wagombea ambao wapo nasi hapa, na wale pia ambao
Naam, mtazamaji, tuwie radhi kidogo kwa kukatika kwa matangazo hayo, lakini punde matangazo haya yatarejea moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa Diamond Jubilee ambako mshindi wa kiti cha urais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mgombea mwenza ambaye sasa ni makamu wa rais mteule Samia Suluhu Hassan watakwenda kukabidhiwa hati ya macheti kile kinachothibitisha kuwa wameshinda katika uchaguzi mkuu uliofanyika hapo Jumapili. Na kutoka kutazama hapo mkurugenzi wa tume ya uchaguzi akielezea baadhi ya mapungufu ambayo yalitokea wakati wa uchaguzi, lakini pia amezungumza kuhusiana na baadhi ya majimbo ambayo hayakufanya uchaguzi, jumla ya majimbo 8 kwa sababu tofauti ikiwemo tatizo la miundombinu, lakini pia vifo vya wagombea katika baadhi ya majimbo. Kadhalika tumeona pia kata 32 hazikufanya uchaguzi.
Kwanza nilikuwa naangalia.
Rogers naambiwa Dar es Salaam huko tayari. Basi moja kwa moja tena nikurejesha katika ukumbi wa Diamond Jubilee.
waliopiga kura ni milioni 15.5. Kwa hiyo wananchi nawapa pongezi na nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo walijitokeza kwa wingi kuonyesha msisimko mkubwa. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru vyama vya siasa wote walioshiriki. Walishiriki kwa hali ambayo ni ya utulivu, ukiachia mapungufu ya hapa na pale. Wakati mwingine walikuwa wanaongeza muda kidogo wa kampeni, lakini kwa ujumla vyama vyote walishiriki vizuri na walitupa ushirikiano mzuri katika zoezi hilo Tume ya Uchaguzi. Vinginevyo viongozi mbalimbali wa dini, madhehebu mbalimbali na wote kwa ujumla mlitupa ushirikiano mkubwa ambao kwa ujumla wake ulitupa nafasi ya kufanya kazi yetu kwa kiwango ambacho hivi leo mpo nasi hapa. Ibara ya 41 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano kifungu cha 1 kinasema na nukuu, baada ya bunge kuvunjwa na inalazimu uchaguzi wa rais kufanyika, kila chama cha siasa kinachopenda kushiriki katika uchaguzi kitawasilisha kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria jina la mwanachama wake mmoja kinayetaka asimame kama mgombea katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jina la mwanachama mwingine ambaye kwa nafasi ya makamu wa rais. Mwisho wa kunukuu. Pia ibara ya 47 kifungu kidogo cha pili inaongeza kusema na pia na nukuu, makamu wa rais atapatikana kwa kuchaguliwa katika uchaguzi ule ule Kwa pamoja na rais na watapigiwa kura kwa pamoja. Mgombea kiti cha urais akichaguliwa, basi na makamu wa rais atakuwa amechaguliwa. Agizo hilo limo pia katika kifungu cha 35H cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ya 1985. Mwisho wa kunukuu. Zoezi la kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilifanyika jana tarehe 29 Oktoba 2015. Linatokana na mamlaka ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepewa chini ya kifungu cha 35 F kifungu kidogo cha 7 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ya 1985 sura ya 345 ya sheria zetu. Na nukuu kama ifuatavyo. Tume baada ya kujumlisha kura zote zilizoletwa na wasimamizi wa uchaguzi nchini kote itatangaza matokeo ya uchaguzi wa rais nchini. Mwisho wa kunukuu. Hivyo, kwa mujibu wa vifungu vya 35E na 35F kwa Kiswahili vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kujumlisha kura zote za uchaguzi wa rais zilizopokelewa kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo yote 264 ilimtangaza Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph jana kuwa mshindi wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Hassan Suluhu kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika uchaguzi mkuu mwaka huu, vyama vya siasa 8 vilisimamisha wagombea wa kiti cha urais na umakamu wa rais. Vyama hivyo ki alfabeti pamoja na wagombea wake ni kama ifuatavyo: ACT Anna Elisha Mghwira na mgombea makamu alikuwa Hamadi Musa Yusuf. ADC Chifu Lutalosa Yemba aligombea na mgombea mwenza wake alikuwa Saidi Miraji Abdalla. CCM aliyegombea alikuwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph na makamu wake ni Samia Hassan Suluhu. Chadema Lowassa Edward Ngoyai na makamu wake ni Duni Juma Haji. Chauma alikuwa Hashim Rungwe Spunda na makamu wake Isa Abasi Hussein. NRA Kasambala Janken Maliki na makamu wake ni Simai Abdurrahmani Abdullah. TLP Limo Macmillan Elfasio na mgombea mwenza alikuwa Hussein Juma Salum. 8 UPDP Dovutwa Fahami Nasoro na mgombea mwenza wake alikuwa Hamadi Mohamed Ibrahim. Matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 25 Oktoba 2015 ni haya yafuatayo ambayo nilitangaza jana. Idadi ya wapiga kura waliojiandikisha ni 23,161,240. Idadi ya waliopiga kura ni 15,589,639, ambayo Ni sawa na asilimia 67.31 ya wapiga kura wote waliojiandikisha. Idadi ya kura zilizokataliwa ni 402,248 ambazo ni sawa na asilimia 2.58 ya kura zote zilizopigwa. Idadi ya kura halali ni 15,596,110 ambazo ni sawa na asilimia 97.45 ya kura zote zilizopigwa. Idadi ya kura halali alizopata kila mgombea ni kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Anna Elisha Mghwira wa chama cha ACT Wazalendo amepata kura 98,763 ambazo ni sawa na asilimia 0.65 ya kura zote halali. Mheshimiwa Chifu Lutalosa Yemba wa chama cha ADC amepata kura 66,049 ambazo ni sawa na asilimia 0.43 ya kura zote halali. Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM amepata kura milioni 8,882,935 ambazo ni sawa na asilimia 58.46 ya kura zote halali. Mheshimiwa Lowassa Edward Ngoyai wa chama
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu ili tuweze kutimiza ile hatua muhimu. Tunajua mnao muda mrefu wa kufanya yote hayo. Tumwachie mwenyekiti ili aweze kumaliza. Maelezo haya ni muhimu sana ili nje usiende ukasikia mengine. Sasa tusipoyasikia hapa itakuwa tabu. Nawaombeni sana tutulie.